Unaambiwa polisi katika kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam imewakamata watu 30 kwa tuhuma za kugushi nyaraka zinazohusiana na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kwa lengo la kujipatia malipo ya mafao kwa njia ya udanganyifu kutoka mfuko huo. Idadi hiyo ya watuhumiwa imerekodiwa katika kipindi cha miezi 4 kuanzia Disemba 2023 hadi Aprili 2024, wote wakituhumiwa kufanya njama za kujipatia fedha kutoka katika mfuko huo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana na kamanda Jumanne Muliro, watuhumiwa wamekamatwa na nyaraka bandia zinazohusu kuacha kazi, vyeti vya huduma, taarifa za uongo za ugonjwa, hati za uongo za kufukuzwa kazi na fomu za kugushi za kuomba mafao ya NSSF. Amewataja waliokamata kuwa ni Deograsi Kahaya mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Mbezi, mwalimu wa shule ya msingi Maximilian ya Segerea, Barnabas Boniventure na wenzake 11 wa kampuni binafsi ya ulinzi ya G4S wanaodaiwa kuwasilisha taarifa za uongo za kuacha kazi ili wapate mafao wakati bado wapo kazini. Mwingine ni Carolina Moshi mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Upanga, mtumishi wa benki ya Stanbic anayetuhumiwa kugushi taarifa za hospitali za ugonjwa ili apate mafao ya matibabu. Katika nakwambia tuhuma hizo, Carolina ameunganishwa na Geogrey Kweliza mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Goba, anayetuhumiwa kusuka mpango wa kugushi taarifa hizo. Wanakuambia wamo pia Michael Mpogolo mwenye umri wa miaka 38 na Sabato Thomas umri wa miaka 27, wakazi wa Madale Mivumoni, Dar es Salaam, wanaotuhumiwa kugushi nyaraka za wafanyakazi wawili waliofariki dunia, Servas Tesha pamoja na Corodias Shaw waliokuwa wafanyakazi katika mgodi wa dhahabu wa Geita, yani GGM. Kamanda Muliro amesema watuhumiwa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Amewataka watu waache tabia ya udanganyifu na kugushi nyaraka, akisema hatua za kisheria zitachukuliwa juu ya.